Mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Naseeb Junior, Diamond Platnumz, Mama Dangote na walikuwa katika mazungumzo mazuri sana, na nilizozipata chini ya carpet ni kwamba katika ile interview ambayo alifanya Juma Lokole kuhusiana na nani sasa hivi ni mpenzi wa Diamond Platnumz, akamtaja Zuchu na kusema kwamba Zuchu unaweza kumfananisha na Tanasha ilivyokuwa, lakini pia Zuchu unaweza kumfananisha kama Zari ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa tunaambiwa kwamba katika mienendo yote ambayo anafanya Simba, anamtengeneza Zuchu awe kuwa juu ya Tanasha, na unaambiwa kwamba anataka kutumia kiki ya Zuchu ili kuweza kumnasa Tanasha. Kwa nini anatumia kiki ya Zuchu ili kuweza kumnasa Tanasha Donna Oketch? Tunaona kwa kipindi hiki kwa kuwa Tanasha amekataa kurudiana na Simba, na hata alivyofika mara ya mwisho hapa Tanzania na kuonana na Simba hawakulala chumba kimoja, bali alitafuta hoteli akaenda kulala. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado kuna ugomvi mzito sana kati ya Tanasha pamoja na Diamond. Lakini sasa tunaambiwa kwamba inawezekana familia yake Diamond Platnumz, Uncle Shamte, Mama Dangote, lakini Esma Platnumz, Romy Jons, hawa wote inawezekana wakamsaidia Simba kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona watoto wake wengine wote anazungumza nao vizuri kwenye simu, lakini linapokuja swala la Tanasha pamoja na Naseeb Junior inakuwa ni mbinde sana. Inakuwa ni mbinde kwa sababu Tanasha hataki tena kurudi kwa Diamond, na tunaambiwa kwamba kitu hicho kinamfanya Diamond kuwa na mawazo sana. Na kwa nini anakuwa na mawazo? Kwa sababu tunaona ni damu yake na wanafanana sana, lakini pia ni kwamba ni muda mrefu hajazungumza na mtoto wake. Kwa hiyo hiyo kwanza ni mbaya zaidi, kwa sababu mtoto anakuwa hamfahamu baba yake vizuri. Japo hatufahamu yanayozungumzwa nyuma ya mapazia, lakini tunaelezwa kwamba Simba mwenyewe Diamond Platnumz ni kwamba amemiss sana Naseeb Junior, na unaona kabisa kwamba Uncle Shamte na Mama Dangote wamempigania sana Simba kuweza kurudiana na Zari kipindi cha nyuma kidogo. Lakini kwa sasa hivi tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba ameweza, yani bado anatamani sana kuonana na Naseeb Junior na pamoja na Tanasha. Kwa hiyo inasemekana kwamba Tanasha inawezekana akarudiana na Diamond Platnumz endapo atakuwa ametimiza yale majukumu yake kama baba. Na tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch ugomvi wake mkubwa pamoja na Diamond Platnumz ni ugomvi kuhusiana na yeye kutokuwa anatoa matumizi ya mtoto. Matumizi ya mtoto kama yapi? Kwa mfano pesa ya chakula, pesa ya mavazi, pesa ya nini. Tunaona hizo pesa zote tunaona Diamond hatoi na anamwacha Tanasha azidi kupambana mwenyewe. Naona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya Simba sasa kuweza kuchukua uamuzi wa kumwomba tena Tanasha warudiane ili aweze kuweza kuishi kama zamani. Lakini pili ni kwamba inasemekana kwamba wanataka iwe kama Zari. Wanataka iwe kama Zari ni kwamba wao wanazungumza vizuri Diamond pamoja na Tanasha, lakini pia mtoto awe ana uhuru wa kuongea na babake. Sasa unaambia kwamba kuna amefungiwa vioo Diamond, amefungiwa vioo Mama Dangote, lakini hawa wengine wote bado wamemfollow bado na bado kuna mawasiliano yanaendelea. Lakini unaambiwa kwamba katika mawasiliano kati ya Tanasha pamoja na Diamond yanapitia kwa watu wengine, yani wanafamilia. Kwa hiyo sasa unaambiwa kwamba kitendo cha Diamond kuwa na Zuchu ni kwamba kinamfanya kuchelewa ili kuweza kuonana na familia yake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameamua kumfungia vioo kabisa na kuamua kujitenga. Sasa kwa kipindi hiki tunaambiwa kwa kuwa mambo yamekuwa kimya, hatujaona kabisa kwamba Tanasha akiwa karibu na familia yake ya zamani WCB Wasafi, lakini pia hatujaona akizungumza kuhusiana na issue ya mtoto wake, na hakuna interview yoyote iliyozungumza kuhusiana na Naseeb Junior kuelekea Bongo pale kwa Diamond Platnumz. Lakini sasa unaambiwa kwamba familia kama familia inamsaidia Diamond kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kurudiana, penzi lirudi kama zamani. Lakini pia ni kwamba Sifa kubwa alionayo Tanasha ambayo Diamond anatamani sana Tanasha Donna Oketch ni kwamba Tanasha ni mdogo tofauti na Zari na ni mrembo, au sio? Lakini pia ni mwanamke mwenye kipaji cha muziki. Kwa hiyo tunaona hayo unaposikia kwamba yeye mwenyewe Diamond Platnumz anasema kwamba Tanasha Donna Oketch she is young, she is beautiful, manake anampiga dongo Zari kwamba Zari she is too old than older than Diamond, au sio? Kwa hiyo ni mkubwa, ana umri mkubwa, yani ni mtu mzima. Kwa hiyo anataka young generation ambayo inaweza kumpa challenge ya maisha, inaweza kumpa challenge ya kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinahitajika sasa hivi. Japo Diamond amemzidi Tanasha Donna umri, lakini maana yake ni kwamba Diamond alimuona Tanasha kwamba young and beautiful kwa sababu anaona kabisa kwamba kuna mambo ambayo angeweza kumsaidia, lakini pia angeweza kumpa mawazo mapya, lakini pia kuweza kumweka kwenye game, kuzidi kushine, kuwa superstar. Of course Diamond ndio star namba 1 Afrika Mashariki na ana mafanikio makubwa sana na ni msanii mwenye tuzo nyingi, ameshinda tuzo nyingi kweli kweli, na pia tunaona ndio msanii ambaye ana mafanikio makubwa na kufanya vitu vikubwa duniani. Lakini pia tunaona wasanii wengi Afrika huwa wanatamani sana kufanya kazi na Simba, lakini sasa siku zote mtu akiwa katika peak, yani kilele cha mafanikio, lazima aanze kudrop taratibu. Tunaona hizi new generation kama Tanasha Donna Oketch ndizo zinazohitajika. Ndio maana sasa hivi tunaona ana mpango wa kuachana na Zuchu, au sio? Lakini pia yuko katika mahusiano na Zuchu kwa sababu Zuchu ni bado mdogo, lakini pia bado anazidi kupambana, ndio vizazi vya sasa. Kwa hiyo ni kwamba hivi itaweza kumpa changamoto ya kuweza kubaki katika game kwa muda mrefu, na anabaki katika game muda mrefu na mwenye mafanikio makubwa sana. Sasa ukiangalia katika umaarufu wa Diamond, umebezi katika sehemu nyingi sana. Umebezi kwenye kiki, umebezi kwenye mahusiano yake na watu tofauti, lakini pia kufanya kazi nzuri ambazo zinafanya vizuri duniani. Kwa hiyo tunaona mahusiano yake pamoja na wanawake, kwa mfano Zari, Hamisa, Tanasha, Wema, ni yameweza kumboost hata zile kazi zake ziweze kwenda mbali kabisa na watu wazidi kuview kila siku na kuweza kumpatia mkwanja, kwa sababu mtu anapoangalia video ya Diamond basi Diamond naye pia anakuwa anapata mkwanja kupitia digital platform, kwa mfano Spotify, Audiomack, Boomplay na nyingine kibao. Kwa hiyo tunaona sasa hivi tunaona Tanasha ameweza kutengeneza fan base kubwa, na Diamond Platnumz ni kwamba anatamani Tanasha aweze kutua Bongo ili kuweza kuwa kama zamani. Sina mambo mengi, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.